Waqul, waambie, liibadi, waambie wale waja wangu. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani kila anapotaja neno ibadi anakusudia waja wema. Tupo eh? Kila lilipotajwa neno abdu katika Qur'ani, basi Allah akusudia waja gani? Wema. Subhanalladhi asra biabdihi, nani pale? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa. Inna ibadi laisa laka alaihim, waja gani hao? Maanake wale wema, wale wangu hasa. Sasa anasema mwanangu mie, mwanangu mie bwana akufuate hata siku moja wewe. Mie bwana nitawaambia watoto wako wakutie makonzi. Unaambia mie mwanangu bwana, mwanangu hasa hawezi kunipiga. Kwa na Allah anajinasibu kwa kutaja neno ibadi, inna ibadi laisa laka alayhi sultan wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Neno ibadi likitajwa kwenye Qur'ani ni wale wema. Kwa hiyo Allah baada ya kuzungumzia hawa makafiri wanaokanusha kufufuliwa, hasa anasema kumwambia Mtume, wa kulli ibadi, waambie hawa waja wangu wema hawa, waambie hivi, yakulu, waseme duniani hapa, yakulu lati, waseme yale maneno ambayo hiya ahsan, yaliyokuwa mema. Wasitamke maneno ya ajabu ajabu duniani, wao watamke yaliyokuwa mazuri, wachunguze la kufanya, wasijifanyie tu wao. Kwa nini? Kwa sababu inna shaitana, hakika ya shetani, yanzighu bainahum, anawatafutia pointi ndogo baina yao, anachechea baina yao, yani anatafuta mwanya mdogo tu. Wewe unaweza ukajiona wewe ni ustadhi sawa, saa nyingine ukakerwa neno fulani, hata kama umekerwa likakutoka neno pale ukasema sawa tu, kumbe pale katumia hiyo, mnasema nini, chance anazitumia hizo. Nakuta saa nyingine shehe unatoa mtu, wewe unakanyagwa nini bwana? Mji huo mji huo. Mwanzo sijatukana huo mji. Si kuna mji unakaa Nyagwa? Kuna mji unaitwa Nyagwa, sio? Kwa hiyo waambie waja wangu wema, yakulu allati hiya ahsan, waseme yale yaliyokuwa mema, yaliyokuwa mazuri, wajue kwamba wanawindwa. Inna shaitana yanzighu bainahum, hakika shetani anachechea, anawatafutia pointi tu baina yao, waisimpe hiyo pointi. Yanzighu bainahum, anachechea. Inna shaitana, hakika shetani, kana lilinsani aduwan mubina, amekuwa kwa mwanadamu ni adui, na uadui wake hautaki tochi, uko wazi kabisa. Sasa kwa nini wewe adui ambaye yuko wazi, kwa nini akupate adui huyo? Maana afadhali adui akupate yule ambaye humjui, anajificha. Yule akikupata uadui wake kidogo, unatakiwa wewe unaweza kuhurumiwa, lakini mtu wamjua huyu ni adui yako, halafu kwa nini sasa akupate? Unakuwa naye makini. Inna shaitana, hakika shaitani, kana lilinsan, amekuwa kwa mwanadamu aduwa mubina, ni adui aliyekuwa wazi uadui wake, kwa sababu ye anajua kwamba yeye alikuwa ni mwema huko nyuma alivyokuwa, alikuwa yasemekana akiitwa Abasijida, akitembea na malaika. Sababu ya laana kalaaniwa kwa sababu yako wewe mwanadamu, akupenda vipi sasa? Sababu ya kulaaniwa ni wewe. We ukijua kule shuleni kwa mfano, si tushasoma skuli sote japo tumekimbia wengine. Unajua kwamba umetandikwa fimbo, mwalimu kakutandika fimbo 10. Halafu unajua sababu ya fimbo zile ni mwanafunzi fulani ndio kenda kumchongea. Atakuwa rafiki yako huyo wewe? Huyo bwana hawi rafiki yangu tena. Wakati wa kutoka shule basi atafute njia apite. Kama tuenda mtaa mmoja, uko njiani kutanuka, si ndivyo? Mbona mnaitikia tu eh? Sasa shetani anajua kwamba yeye laana yote kaipata kwa sababu ya weye, halafu akupenda nini wewe? Ana chuki.
Na chuki zake wala hakuzificha, alitangaza wazi pale pale kwa muumba wake kwamba la in fabima aghwaitani, kwa kuwa mimi umenihukumu upotovu, mimi huyu ndiyo mwema, tutaona la aqudanna sirataka almustaqim, tazikalia njia zako zote. Wewe ulipata kuona kiumbe ashindana na Mola wake? Basi anamwambia Allah hivi hivi, mimi si mpotovu, fabima aghwaitani, huyu ndio mwema, basi la aghwiyannahum ajma'in, nitawapotosha wote hao. Ndio Allah akaambia inna ibadi laisa laka alayhi sultan, waja wangu hasa wewe au wengine sawa, pumbavu pumbavu utaburura watakukubali, lakini wa kwangu hasa huna nguvu, huna hoja. Utampa hoja gani mpaka akukubali akufate wewe? Sababu huna hoja, na waja wangu mimi wanakwenda kwa hoja. Sasa wewe hoja ya kuwapa huna, kwa hiyo hawakufati, watakufata wale ambao wanakwenda kibubusa bubusa, au ambao si wa kwangu mimi, au ni wa kwako mwenyewe utajichukulia. Ndio akaambia waftizi man iftazata, jivutie utakao, bisautika wa khailika wa sharikum fil amwali wal auladi, lakini waiduhu, baadaye waahidi, maana mimi nimewaahidi. Aduwa mubina ni adui aliye wazi kabisa. Wa kul ayuha rasul, sema ewe mtume, liibadi almu'minina, kuambia waja wangu wema, bi walioniamini mimi, waambie hivi, yakulu alkalimata tayyiba, waseme neno zuri, indama yuhawiruna, pale wanapofanya mazungumzo, wanapozungumza na wengine hiwar, basi wajaribu kuchunga wao maneno yao, wasija wakaambia wenzao wanakaa huko Nyagwa na maneno kama hayo. Wayajtanibu, na wajitenge, wajiepushe alkalimata sayyi'a, na maneno mabaya, almunaffira, yenye kuchukiza. Kwa nini? Lianna shaitana, kwa sababu shetani yastaghilluha, shetani anaitafutia hiyo nafasi, utamke neno gani baya lenye kuchukiza eh? Na leo shekhe, haya maneno kwetu ni kawaida. Haya maneno yenye kuchukiza yamekuwa hayachukizi, ndio maneno mazuri siku hizi tupo eh? Na twayasema kweli kweli. Yaani ukikerwa wewe basi wewe ni kutamka maneno hayo. Umekerwa tu basi unatamka maneno hayo hayo. Unachukua kiungo fulani unakitaja, wewe mwana kadhaa kadhaa, wewe tuko pamoja, si mazuri lakini ndio unasema. Kwa hiyo tuiepushe na vitu kama hivyo, kwa sababu inna shaitana, lianna shaitana, kwa sababu shaitani yastaghilluha, anaitumia hiyo nafasi. Fayasaa bainahum, anahangaika baina yao, bima yufsidu, kuingiza jambo lenye kuharibu, alaihim, kuwaharibia wao, hayatahum, maisha yao, adunyawiya, maisha ya kidunia, wal akhrawiyya, na ya akhira. Inna shaitana, kwa sababu shaitani kana lilinsani aduwan wadihun, ni adui aliyekuwa wazi kabisa, aladawa, wadui wake. Fa alaihi, kwa hiyo ni wajibu wa mwanadamu an yahdhara minhu, achukue tahadhari kutokana na kiumbe huyo. Wa kul ayuha rasul, sema ewe mtume, liibadi almu'minina, waambie waja wangu walioniamini, bi, kuniamini mimi, yakulu alkalimata tayyiba, waseme maneno mazuri, indama yuhawirun, pale wanapozungumza. Wajtanibu, na wajiepushe, alkalimata sayyi'a, na maneno mabaya, almunaffira, yenye kuchukiza. Lianna shaitana, kwa sababu shaitani, yastaghilluha, huitumia hiyo nafasi, fayas'a bainahum, huingiza baina yao, bima, kile ambacho, yufsidu alaihim, ambacho kitawaharibia wao, hayatahum, maisha yao, ad-dunyawiya wal ukhrawiya, ya dunia na kiakhira. Inna shaitana kana lilinsani aduwan wadihul adawa, hakika shetani amekuwa ni adui uliowazi uadui wake. Kwa maana hiyo, fa alaihi an yahdhara minhu, ni wajibu wake kuchukua tahadhari na kiumbe huyo. Rabbukum, mola wenu, a'lam bikum, yeye anakujueni zaidi nyinyi. In yasha, akitaka, yarhamukum, anaweza kukuhurumieni, au in yasha, au akitaka, yuadhibukum, atakuadhibuni.
Wama arsalnaka, na hajakupeleka Muhammad alaihim juu yao wakila, kuwa mlinzi kwamba ukawalinde hawa. Hujapelekwa kwa kazi hiyo. Wewe kazi yako kuwafafanulia mambo, wenyewe wana shauri yao kufata kutokufata. We sio wakili kwao kwenda kuwatetea, hukupelekwa kwa kazi hiyo. Rabbukum a'lam bikum, Mola wenu ndiye anajua zaidi kwenu kwa yote muyafanyayo. In yasha, akitaka yarhamukum, atakuhurumieni. Au in yasha, au akitaka yuadhibukum, anaweza kukuadhibuni nyote. Wama arsalnaka, hatujakutuma we Muhammad alaihim, kwa hao wakila, kuwa mtetezi wao, kwenda kuwatetea na kuwa kusimamia, hatujakutuma kwa kazi hiyo. Rabbukum ayuha nasu, Mola wenu wenye watu, a'lam bikum, anakufahamuni zaidi nyinyi. Fala yakhfa alaihi, hapafichikani kwake, minkum, miongoni mwenu, shay'u, chochote. In yashaa an yarhamakum, akitaka kukuhurumieni, rahimakum, atakuhurumieni. Bi an yuwafikakum, na huruma zake ni kule kukuwafikisheni, lilimani, katika kumwamini, wal amala salih, na kufanya matendo mema. Wa in yasha, akitaka an yuadhibakum, kukuadhibuni, adhabakum, atakuadhibuni. Kivipi? Bi an yuhadhulukum, kwa kule kukuwacheni mkono, anil imani, kutokuamini. Wa yumitukum ala alkufri, na akakufisheni juu ya kufuru zenu. Wama ba'athnaka, hatuja kutuma ayuha rasulu, ewe mtume, alaihim, kwao, wakila, kuwa wewe ndiyo mlinzi msimamizi wao, mlinzi wao, yujirukum, ya kwenda yujubiruhum ala aliman, ambao katumwa kwenda kuwalazimisha kuamini, hujatumwa kwa kazi hiyo. Watamnauhum min alkufri, na kwamba uwazuie wasije kufuru, hukutumwa kwa kazi hiyo. Watakhsi alaihim amalahum, na kuwahifadhia matendo yao, si kazi yako. Innama anta muballighu, hakika wewe ni mfikishaji, anillahi, unafikisha mambo kutoka kwa Allah. Ma amaraka, kwa kile tu alichokuamrisha, bitablighihi, kukifikisha, ndo kazi yako. Rabbukum ayuha nasu, mola wenu enyi watu, a'lam bikum, anakufahamuni nyinyi zaidi. Fala yakhfa alaihi minkum, hapafichikani kwake katika nyinyi shayu chochote. In yasha an yarhamakum rahimakum, akitaka kukuhurumieni atakuhurumieni. Bi an yuwafiqakum, kwa kukuwafikisheni, lilimani, katika kuamini, wal amali salih, na kufanya matendo mema. Wa in yasha an yuadhibakum, na akitaka kukuadhibuni, adhabakum, atakuadhibuni. Kivipi? Bi an yakhadhulakum, kwa kule kukuwacheni mkono, anil imani, kutokuamini. Wa yumitukum ala alkufri, na akakufisheni katika kufuru. Wama ba'athnaka ayuha rasul, hatukukupeleka wewe mtume, alaihim, kwao, wakila, kuwa mlinzi, tujubiruhum, yani ukawalazimisha, ala limani, kuamini, watamnahu min alkufri, na kuwazuia wasikufuru, hatukukupeleka kwa kazi hizo. Watukhsi alaihim a'malahum, na kuhifadhia matendo yao, si kazi yako. Innama anta muballighu, wewe ni mfikishaji, anillahi, wa kutoka kwa Allah, ma amaraka bitablighihi, kile alichokuamrisha kukifikisha. Wa rabbuka, na Mola wako, a'lam biman fi samawati, yeye ni mjuzi kuwajua wote walioko juu mbinguni, wal ardhi, na walioko duniani, wote anawajua. Walakad faddalna ba'dha an-nabiyina, na kwa hakika tuliwafadhilisha baadhi ya manabii. Huyu tukampa wafuasi wachache, huyu tukampa wengi zaidi, huyu tukampa kitabu, huyu tukampa turisala, huyu tukampa suhufi. Tumewafadhilisha baadhi nabiyina ala baadhi, kwa wengine. Wa ataina Dauda zabura, na tulimpa Daudi, tulimpa zaburi. Wa rabbuka a'lam, Mola wako ni mjuzi, biman, kuwajua wote, fi samawati, walioko mbinguni, wal ardhi, na ardhini, anajua wote. Sisimizi wako wangapi leo, wamekanyagwa wangapi, wakafa wabakia wangapi, sijui nani, wote anajua. Walakad faddalna ba'dha an-nabiyina, na kwa hakika tumewafadhilisha baadhi ya manabii, ala baadhi, kuliko wengine. Wa ataina Dauda zabura, na tumempa Daudi zaburi. Wa rabbuka ayuha rasul, na Mola wako ewe mtume, a'lam bikulli man fi samawati, Anawajua wote walioko mbinguni wal ardhi, na ardhini. Wa a'lam bi ahwalihim, na ajua hali zao, wa bima yastahiquna, na wanachostahiki pia. Walakad faddalna ba'd al-anbiya'i, na kwa hakika tumefadhilisha baadhi ya manabii ala baadhi, kuliko wengine, bikathrati al-atba'i, kwa kumpa wafuasi wengi, wa biinzali al-kutubi, na kwa kuwateremshia vitabu. Wa ataina Dauda kitaban, na tukampa Daudi kitabu, huwa Zabur, ambacho kitabu chenyewe ni Zaburi. Wa rabbuka ayuha rasul, na Mola wako ewe mtume, alam bikulli man fi samawati, anawajua wote walioko mbinguni, wal ardhi, na ardhini. Wa alam bi ahwalihim, na anajua hali zao, wa bima yastahikuna, na wanachostahiki. Walakad faddalna ba'dha al-anbiya'i, na kwa hakika tumefadhilisha baadhi ya manabii ala baadhi, kuliko wengine, bikathrati al-atba'i, kwa kuwapa wafuasi wengi, wa biinzali al-kutubi, na wengine kwa kuwapa vitabu. Wa ataina Dauda kitaban, na tulimpa Daudi kitabu ambacho huwa Zabur, ni Zaburi.